Naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni katibu mkuu msaidizi wa hapa Kariakoo kwa upande wa machinga. Leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo kwa kawaida inakuwa ni siku ya usafi kwa hapa Kariakoo. Ni muda mrefu sana hatujafanya haya mambo tunayofanya leo. Sasa kuanzia leo tumeamua kuzindua hii kampeni ya usafi yenyewe. Sisi sasa hatutafanya kwamba ni hadi Jumamosi za mwisho wa mwezi. Sisi itakuwa ni kila Jumamosi. Kwa sisi ni kila Jumamosi ili tuhakikishe Kariakoo yote inakuwa safi na inapitika. Huu usafi tunaofanya hapa ni mpana sana. Hatuangalii tu kufagia. Ina maana tunakata hii miti ambayo wao wamachinga wanatungika nguo zao. Tunatoa zile meza ambazo zimezidi. Na kwa kawaida wamachinga tumewapa meza za futi 4. Sasa wenyewe wanaongeza futi 4 na kuja hadi futi 5. Kwa ile futi, ikiwa futi 5 tunakata futi 1. Na zile sehemu ambazo tuliweka njia kwa sasa hivi njia zile wamebana, tunafanya hivyo, tunatoa zile meza ambazo zimebana njia ili njia ziweze kupitika. Na hii yote ni katika yale maagizo au zile changamoto za wenzetu wenye maduka kwamba wanaona kama tumekuwa kero. Kwa hiyo sisi kama machinga tumejitambua kwamba hili swala ni kweli ni kero kwa sisi wenyewe, ni kero kwa wafanyabiashara wenzetu, ni kero kwa wapita njia, ni kero kwa wakazi humu. Unajua humu magorofani humu kuna watu wanaishi. Sasa kama tutaziba njia kabisa, ina maana hata huyu ambaye yupo juu huko atapata shida kushuka kufanya zile harakati zake kama kawaida. Kwa maana hiyo, kuanzia sasa hivi humu chini hamtaona zile biashara za mabeseni, hamtaona zile biashara za miswaki chini, hamtaona vile vilaka ambapo wanaweka viatu chini. Kwa humu chini itakuwa ni sehemu ya kupita watu. Tutatengeneza modality nzuri kabisa. Nafikiri next time, hii leo Jumamosi, nafikiri Jumatatu ukipita humu utajionea kwamba itakuwa ni tofauti kabisa na Ijumaa ya jana. Kwa hiyo tunataka tuende vizuri kabisa, tusigombane na wenzetu, tusigombane na serikali, tuende kwa pamoja. Kwa pamoja ili swala linawezekana. Unajua Kariakoo bila uchafu inawezekana, ni sisi wenyewe kujitambua. Na nafikiri tumeshajitambua. Kwa maana hiyo hapa patakuwa pasafi kabisa kama sehemu nyingine. Tunataka hapa pawe pa mfano. Yaani ikitangaza bwana yale majiji masafi, yani Kariakoo iwe mojawapo. Sio Kariakoo ionekane vile kama vile dampo, hapana. Huko tumeshatoka. Hawa wanaopanga chini ni wa kwetu, kwa maana kwamba sisi tunahudumia wamachinga. Unaona? Ina maana sasa tunachokifanya kuweka modality nzuri kwamba tuwatafutie, yani baada ya kuweka roba lake kubwa anatakiwa akae hata kwa futi 2 ili mradi kila mtu abaki. Unajua hili swala la riziki, eh? Yeah, kwa sababu mimi sina pa kumpeleka. Unaona? Serikali yenyewe tunaweza tusema kwamba unaona hii humu mitaa hamna mageti, eh? Kwa maana lazima waingie. Kwa maana wakiingia lazima ukute utaratibu. Utaratibu ni kwamba kila mtu akae kwa nafasi yake ndogo ili mradi tu apate riziki yake. Asiweke kilago kikubwa kiasi ambacho yani mtu ashindwe kupita.
Machinga Kariakoo, lakini pia mwenyekiti wa machinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kipekee kabisa leo ndugu wanahabari tumewaita mahali hapa. Kwanza tunazindua kampeni yetu ya usafi ambayo inaanzia Kariakoo lakini itakwenda kwenye jiji lote la Dar es Salaam. Lakini jambo la pili tumeitana siku hii ya leo, tutakuwa na mkutano mkubwa hapa wa hadhara mara baada ya zoezi hili la usafi. Kikubwa kwanza ni kuweka awareness. Katika wiki iliyopita ulijitokeza mgomo wa ndugu zetu wafanya biashara. Ndani ya huo mgomo yametoka matamko mengi ambayo ndani yake mengine yametengeneza taharuki na kujenga chuki kwenye jamii. Kwa hiyo mimi niko hapa nimesimama kabisa kwanza kutoa rai chonde chonde ndugu zetu wafanya biashara. Taifa hili lina changamoto nyingi za kijamii kama nchi ambayo inayoendelea. Sasa rai yangu ni nini? Tukianza leo kujenga ubaguzi wa kubaguana kwamba leo mfanyabiashara mkubwa hamtaki mfanyabiashara mdogo, kesho itahama itakuja wenye mahoteli hawataki mamalishe, kesho kutwa itahama wavuvi wanaotumia maboti hawataki wavuvi wanaotumia mitumbwi, Kesho kutwa itahama, itakwenda wakulima wanaotumia matrekta, hawataki wakulima wanaotumia jembe la mkono. Kwa hiyo tukifika mahali pa namna hiyo, tutakwenda kuligawanya hili taifa, kitu ambacho ni kitu kibaya. Viongozi na waasisi wa nchi yetu hii wameijenga nchi ya Tanzania katika umoja. Kwa hiyo pamoja na changamoto tulizo nazo, lakini lazima tufike mahali tuone, tuweke modality nzuri ya kwenda kutatua hizo changamoto. Mimi ninachoamini, hakuna mfanyabiashara Mtanzania aliyetoka kijijini kwao akaja tu hapa akafungua duka. Ni wafanyabiashara wote ambao tulianza nao kidogo kidogo, wakaja wakapanda, wakagraduate, wakafika kwenye hatua ambako wamefika. Kwa hiyo pamoja na changamoto za kodi tulizo nazo na sheria mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zinaonekana kwamba ni kandamizi au haziakisi matakwa haya ya sasa, tuone namna nzuri ya kukaa na serikali yetu, tuzungumze zile sheria ambazo zitaonekana sio rafiki, zipelekwe bungeni zikafanyiwe maboresho ili kama taifa tuweze kusafiri pamoja. Lakini tukianza leo kubaguana kwamba huyu hastahili kuwa hapa aondoke, fulani ndo anastahili kuwa hapa, jambo hili litakwenda kutugawanya na kutuletea changamoto kubwa kwenye taifa letu. Kwa mimi rai yangu kwa wenzetu wenye maduka, turudi kwenye upendo wetu, turudi kwenye umoja ambao ni asili ya Mtanzania. Lakini kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa serikali, pamoja na shinikizo kubwa ambalo lilitolewa na wafanyabiashara, bado imeona umuhimu wa kuweka mkakati thabiti wa kukusanya hizi changamoto na kuzifanyia kazi moja baada ya nyingine bila kuathiri shughuli za kundi jingine. Kwa hiyo katika hilo naipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa wafanyabiashara wakubwa walipa kodi na kuona umuhimu wa wamachinga ambao bado hawajaanza kulipa kodi, lakini tunaamini kwamba hawa ni walipa kodi wa baadaye, waandaliwe vizuri, waratibiwe vizuri, wajengewe masoko yao vizuri, wawezeshwe mitaji kwa ajili ya kuboresha shughuli zao na kuhakikisha kwamba mitaji yao inakuwa, waweze kugraduate na wenyewe waingie kwenye mifumo.